Na kwingineko ni kwamba kanisa la United Methodist linapendekeza utoaji mafunzo ya kiufundi na ujuzi kwa vijana kama njia moja ya kukomesha uraibu wa pombe na mihadarati. Haya yalisema wakati zaidi ya vijana 100 walipohitimu katika mafunzo ya taaluma mbalimbali mjini Naivasha chini ya mpango wa Inua Partners in Hope ambao unafadhiliwa na kanisa hilo. Tangu mwaka 2010, zaidi ya vijana 1,000 kutoka familia maskini wamenufaika na mpango huo ambao pia hutoa mchango wa vifaa vya kuanzisha biashara kwa wanaohitimu.
Ana advise watu na itakuwa Harriet. Leo tukiweka si watasema.
Because we have realized just by offering them vocational trainings and you have not changed their way of thinking and their way of looking at things, they will still come back to issues of drug, peer pressure, and we have seen that happening.
After life skills nikalipiwa training ya fashion and design. Nikaenda training, after training nikaenda attachment, nikaandikwa kazi kidogo, alafu after venye nimepewa startup kit nikaanzisha biashara yangu.
Nimepewa pia solder, nimepatiwa kila kitu, the screwdrivers zote zitanisaidia sana because I'm planning to start my own business by the end of this year. I've just identified a place. Now all I need is the startup na nishapata.
We are growing leaders who are transforming their lives, the lives of their families, and the lives of the communities, not only here in Naivasha, but they're inspiring and transforming lives.